Okay.
Yeah.
Ah.
Chidi, ulikuwa unasikiliza mziki wewe wakati umeondoka kwenye mziki natumai.
Sio sana lakini yeah, mara moja moja nilikuwa nikikutana nao lakini sio sana. Unajua nilipotea kabisa unajua.
Okay. Sasa hivi umerudi kwenye game.
Yeah. Yeah.
Unaona kuna watu ambao walichukua nafasi yako, kuna watu ambao kidogo wanaikaribia au vipi?
Eh. Unajua kwa mimi ninavyoongea labda na nyinyi pia mnaweza mkanisaidia. Nyinyi ndio mnajua vile ukubwa mimi nilikuwa, unajua. Yeah, kwa sababu saa zingine naweza nikaongea afu labda kuna mtu mwingine akasikia akasema Chidi hapo sasa unajua eh.
Anaita uhaya.
Lakini kwa ule ukubwa mimi nilifikia, unajua bado hajatokea yule mtu ambaye anafanya matukio kama yale mimi nilikuwa nafanya ya kuwa kwenye msafara, si gari 10, ya kusafiri na watu 30, ya kupiga show watu wakazimia nini wakabebwa kufanya nini.
Yeah. Yeah.
Bado sijawahi kusikia hayo kwa bwana, labda bwana Joh Makini alifanya show Arusha wakazimia watu 9 au 10. Yeah, labda mtu fulani alienda sehemu fulani, lakini nawasikia hao.
Eh. Eh.
Kwa mfano kama Joh Makini namsikia, namuona kabisa kwenye mziki huu the way wamemcreate yeye, wamemcreate kwamba awe ndo ameshika hii cycle, umeona?
Mm.
Lakini bado still it doesn't have the power, unaelewa?
Mm.
Sisemi hivi like nam broke, no.
Unazungumza ukweli.
Ah.
No, namwambia ukweli ambao naongea like me, I'm always like that, umeelewa?
Mm.
Kwamba naongea kwamba at least hata kama ni mashabiki zake wananisikia, wanaweza kumwambia kwamba Chidi anachosema ni kwamba he appreciate the way wewe sasa hivi upo because there's a people yani umekucreate wewe ukae pale, but you don't have the power, umeelewa? Hana ile nguvu bado ya kusema kwamba it's a Joh Makini, unajua?
Mm. Yeah.
No, umeelewa? But it's just a MC ambaye is doing it, umeelewa?
Eh. Okay.
But me I was yani he's a King Kong.
King Kong. King Kong.
Umeelewa? Umeelewa? Yani kwamba wherever naingia, natokea, naenda, nachokifanya is just amazing, unajua?
Mm-hmm.
Mtu niko naye, the baby mama niko naye.
Eh.
Yani nilikuwa niko hivyo, unajua, yani like unajua.
Okay.
Kwa hiyo wako artists sasa hivi wengi wametengenezwa, umeona eh?
Mm. Mm.
Mfano Nay wa Mitego pia, you see, he's a yeah, unajua yani he's a kitu fulani kimetengenezwa, umeelewa?
Mm-hmm. Eh. Sheta.
Yeah, Shetta at least because hata toka ameanza kutoka anatengenezwa kwamba afanye game yake, but yuko pale pale, umeona?
Mm. Mm. Mm.
He's doing a thing, anapata pesa, anafanya nini, anafanya show, mambo yanaendelea, kampuni zinakuja zinamsaidia, yeye yuko hapo, umeona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kuna wale wanaocreatiwa kwamba wawe big, yani umeelewa?
Mm-hmm.
Watu wanatumia nguvu yani.
Wale watu wanatumia nguvu kuwaweka mpaka wanasababisha kutaka kuwatia stress na wale wengine ambao wanahisi hao wakiwepo hao wanakuwaga hawapo kabisa, umeelewa?
Mm. Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba inahitaji wawafanye wale kwanza, wawatie changamoto zile ambazo wafanye wawe kali, wawe machizi mziki, unajua yani kuna mtu chizi mziki yani ni chizi, asimamiwe asisimamiwe, awe na pesa awe na pesa, lakini ni chizi mziki, umeelewa?
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninavyoona kwa TJ jinsi ulivyoniuliza ni kwamba game inahitaji wasanii wanahitaji wawe machizi mziki zaidi kuliko vitu wanaposti kwenye mitandao na vitu wanafanya, unajua?
Definitely.
Yaani mtu anaweza kuwa na creatiwa awe kwenye game kwamba yeye ndo awe kama owner wa game, lakini hata kuanzia vitu vyake anaposti, yani unaona huu sio kabisa, unajua?
Mm.
Yani unaona huyu bado.
Wewe vipi huyu aje?
Huyo wapi?
Lakini mimi sina account, umeona?
Eh.
Sina account Instagram wala Facebook wala wapi, lakini ukinifungulia mpya, kwa mfano kama uongozi ulinifungulia mpya, pa siku mbili sio nikaambiwa nipiga soto saa sita ngapi, saa sita ngapi, nikamwambia what? Nikamwambia sawa, of course hamwezi kushangaa, umeelewa?
Eh. Eh, kwa sababu ni chuma, you know.
You know, nondo, unajua.
King Kong.